Pendwa katika Bwana, ninapotazama hii muti na hii maua ambayo inaota chini yake, mimi nakuwaka mimi nashangaa sana. Hapa chini mara hakupitaki jua, hakufikaki jua wala mvua ikinyesha mara haishukake ndani, sababu ile muti inafunika ile maua, lakini ile maua inaotaka mzuri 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 mzuri. Hiyo yote mimi nakuwa mimi naona ukuu wa Mungu gisi anatuzunguka, anatukumbatia kama vile kuku anavyokumbatia vifaranga vyake, anatufunika na hakuna kitu kibaya kinaweza kikatupata. Tuko najisikia kabisa tuko bien, tuko rassurés mbele ya Mungu wetu. Tujue Mungu wetu anatulinda, anatukinga na hakuna kibaya kia kutupata. Chini ya bawa lake, chini ya uvuli wake tutapata pumziko, tutapata pumziko. Na kwake mimi napita hapa kila wakati nashangaa, mimi naona, mimi nasikia tu mimi nabarikiwa sana na hii muti ambayo inafunika hii maua, na maua inaota mzuri sana. Na nyinyi mtakomaa, mtaota vizuri ndani ya Yesu. Ah, chini ya bawa lako mtapata. Wow. Yeah. Sasa
Goliath alijifanya tishio. Goliath alijifanya tishio.
Dhidi ya taifa la Wanaisraeli, dhidi ya taifa la Wanaisraeli.
Aliwatusi na kuwatesa, aliwatusi na kuwatesa. Goliati alijidai kwa nguvu za kibinadamu kupigana na majeshi ya Mungu aliye hai, lakini kijana Daudi aliyemtumaini Mungu aliweza kumpiga Goliati na kumuua. Goliati alijidai kwa nguvu za kibinadamu kupigana na majeshi ya Mungu aliye hai, lakini kijana Daudi aliyemtumaini Mungu aliweza kumpiga Goliati na kumuua. Kwa kobeo Daudi alitupia jiwe lililojazwa nguvu ya ajabu, likampiga Goliath katika kipaji cha uso, akauawa. Wafilisti walipoona shujaa wao amekufa, walitimua mbio,
Wapate kujiponya nafsi zao, sawasawa na mapepo kwa jina la Yesu, sawasawa na wachawi kwa jina la Yesu,
walikimbia, yanatoroka, wanakoma ubishi. Wafilisti walipoona shujaa wao amekufa, walitimua mbio,
wapate kujiponya nafsi zao, sawasawa na mapepo
walikimbia,
Sawa sawa na wachawi kwa jina la Yesu.
Wanakoma ubishi.
Hakuna awezaye kusimama Mungu afanyapo hasira. Hakuna awezaye kusimama Mungu afanyapo hasira.
Ogopa, ogopeni Mungu mwenye uwezo wote. Ogopeni Mungu mwenye uwezo wote. Ogopa. Ogopeni Mungu mwenye uwezo wote. Ogopeni Mungu mwenye uwezo wote. Ogopa.
Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa katika Bwana, ninatamani kuwatia moyo, ninatamani kuwakumbusha, kuwaambia ulinzi wa Bwana, ukingo wa Bwana. Mungu anatulinda ya namna ya ajabu. Basi ninatamani kusoma pamoja hii Zaburi ya 91. Huu ambao unavunjika moyo, huu ambao unaogopa, huu ambao una mashaka, wewe ambaye moyo wako unakata tamaa, sikiliza Zaburi hii ya 91. Kichwa cha maneno yanasema kuishi katika uvuli wa Mungu muweza yote. Aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uele uharibuo azuhuri. Ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu. Kwa kuwa amenijua jina langu, ataniita nami nitamwitikia. Nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Amena, amena, amena. Anayemtegemea Bwana, anayemfanya Bwana kuwa ngao lake, anayemfanya Bwana kuwa kimbilio lake, hataona haya kamwe, hataona haya kamwe, maana Bwana atamuokoa, maana Bwana atampigania, maana Bwana atamkinga, maana Bwana ni ngao yake, Bwana ni kigao yake, Bwana ni kimbilio lake, Bwana ni msaada wake. Tumtegemee Mungu, tumtumainie Bwana. Neno la Bwana linasema anayemtegemea Bwana ni kama mlima Sayuni, unakaa milele. Kama vile milima inavyozunguka Yerusalemu, hivyo ndivyo Bwana anavyozunguka watu wake. Tusiogope wala tusifadhaike, tumtegemee Bwana. Bwana anaweza yote.
Bwana iko kapable kutuokoa, kututoa katika shimo, kututoa katika hatari, kututoa katika magumu, kututoa katika meno ya simba, kututoa katika meno ya simba. Hata tukunywe vitu vibaya havitatuzuru, hata tufunyage mambo mabaya hayatatuzuru, maana tumemfanya Bwana kwa kimbilio letu. Tusiogope. Mara tunaogopa tu, ndio maana adui anatuonea. Adui anatuonea sababu tunakuwa watu waoga na wa mashaka. Lakini Bwana anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Tumtegemee Mungu, tumfanye kuwa abri yetu, tumfanye kuwa kimbilio letu, tumfanye kuwa tegemeo letu. Anasema hatatuacha, atatuinua, atatubariki, atatupanguza machozi, atatufariji. Tumtegemee tu, tumtegemee tu. Kwa kweli ndugu zangu, ninawaomba kabisa kutafakari hii Zaburi 91. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama vitu vibaya vinapataka wengine, hata kama vitu vibaya vinapataka wengine, hata kama wengine wanakuwa wananaswa mu mitego fulani fulani, Bwana anasema wewe hautanaswa, wewe hautanaswa. Hata 10,000 inaangukaka, hata mabaya inapataka watu wengi kuumeni kwako, lakini wewe hautakuwa kitu. Hautakuwa kitu, usiogope. Hayo magonjwa hayatakubeba, hizo shida hazitakumaliza, haiko njo mwisho wako. Waganga hawana neno la mwisho kwa ajili ya maisha yako. Magumu inayokuzunguka haitakuzuru. Bwana anakulinda, Bwana anakupigania. Hata kama unajuta kwa ajili ya dhambi nzito ulizozifanya, umwekee Mungu tu, umwambie Baba, ninakuja kutua mzigo wangu mbele zako. Mungu wetu ni wa rehema, Mungu wetu atakurehemu, Mungu wetu atakusaidia. Umtegemee tu, usiangalie kushoto kuume, usiangalie chini, angalia juu, mtazame Yesu atakupigania. Na katika kitabu cha Marko sura 16 tukisoma mstari wake wa 17, neno la Bwana linasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawazuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Mungu wetu atusaidie sana. Tuamini ahadi za Bwana, tuamini promesi za Bwana, tuamini maneno ya Bwana, tuamini neno la Bwana, tutaona maajabu, tutaona maajabu. Tuzingatie neno, tuishi neno, tutafakari neno, tutaona ishara. Anasema zitafuatana na waaminio. Kuamini neno la Bwana, kuamini yale ambayo Bwana aliahidi. Haleluya. Elizabeth akasema anaheri mtu yule aliyeamini maneno ambayo Bwana alisema, maneno ambayo Bwana alimwambia, maana ataona yakitimia. Tuamini neno, tuamini neno, tuamini Mungu wetu atatenda makuu. Hata kwa ajili ya taifa letu, nchi ya Kongo, Mungu atatenda ishara, Mungu atatenda makuu. Tuamini tu neno. Ingawaje tuko tunaona giza mbele yetu, magumu iko mengi, tunaona mashaka, tunaanza ona uoga, tunajiuliza bitaishaka siku gani? Bitaishaka siku gani? Neno la Bwana linasema les ténèbres ne régneront pas toujours. Giza haitadumu milele, giza hazitadumu milele. Kilicho na mwanzo kina mwisho, kina mwisho. Tumtegemee Bwana, tumtumainie Bwana, tumfanye Bwana kuwa ngao yetu, tumfanye Bwana kuwa kimbilio letu, tumfanye Bwana kuwa tumaini letu. Hata katika nyumba yako ndugu yangu, nyumba yako haviendeki, bibi na bwana haviendeki, lakini Yesu yuko, tumaini letu yuko, msaada wetu yuko, kimbilio letu yuko. Watoto hawakusikii, watoto hawakujali, mutegemee Yesu, mutegemee Yesu. Kazi haiendeki, magumu yanakuwa mengi, shida zinakuwa nyingi, matatizo yanainuka, unapita katika jangwa, unapita katika moto, unapita katika maji mengi, unapita katika zoruba. Oh, mtegemee Yesu. Haleluya, mtegemee Yesu. Wimbo ya wokovu inasema ukichoka kwa safari ngumu, mwambie Yesu, sema na Yesu. Ukisumbukia kufa kwako, sema na Yesu. Waogopa je jua likifichwa? Sema na Yesu. Ukilia juu ya dhambi zito, ukijuta, sema na Yesu. Mwambie Yesu yote, mtegemee Bwana, anaweza yote, anaweza yote, ni mwaminifu, ni mwema, ni oh, haleluya. Anasema njoni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Anasema haya, njoni tusemezane, dhambi zenyu zijapokuwa nyekundu kama damu, nitazifanya nyeupe kama theluji. Haleluya, Haleluya. Anasema uniite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makuu usiyoyajua. Mtegemee Yesu, mtegemee Yesu. Anasema kwa upendo, kuna njia mbili, ya mauti na ya uzima, chagueni uzima mpate kuishi. Bwana anatupenda. Unaona, wema na wabaya anawapa mvua, wema na wabaya anawapa jua. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu ni wa haki, Mungu wetu ni mkuu, Mungu wetu anatupigania, halali wala hasinzii, anakesha kwa ajili ya maisha yetu, anakesha kwa ajili ya maisha yako. Umutegemee tu, utaona. Haleluya. Neno la wimbo wa wokovu inasema waliaminio neno la Bwana watapata nguvu kwa washindaji. Watapata nguvu kwa washindaji. Tuamini neno. Basi mpendwa, mahali ulipo, tafakari hii Zaburi 91, tafakari hii Marko 16:17 kushuka hapo utaelewa zaidi. Na pia mpendwa, na kuomba utafakari wimbo ya wokovu namba ya 243 inasema, ukichoka kwa safari ngumu sema na Yesu. Ukilia chozi la majuto sema na Yesu. Oje wa hofu jua likifichwa sema na Yesu. Ukisumbukia kufa kwako sema na Yesu. Ukiteswa kwa maisha yako sema na Yesu. Hii wimbo na kuomba tafadhali uitafakari. Na pia wimbo wa wokovu namba 140, ukichukuliwa na mashaka yako na kuona hofu kwamba utakwama, uhesabu mibaraka yake Mungu. Kumbuka venye Mungu alitaka kufanyia. Ungali hai leo, wangapi hawako tena? Uko mzima leo, wangapi ni wagonjwa? Uko na watoto, wangapi hawana watoto? Uko na afya, wangapi ni wagonjwa ndani ya hospitali? Uko na wazazi, uko jinsi ulivyo tu, uko jinsi ulivyo tu. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu hata kwa pumzi tu ya uhai. Mshukuru Mungu kwa ile miguu mbili uko nayo. Mshukuru Mungu kwa mikono uko nayo. Mshukuru Mungu kwa akili uko nayo. Mshukuru Mungu kwa kazi uko nayo. Uhesabu mibaraka. Mshukuru Mungu sababu amekupa uzima wa milele. Mshukuru Mungu sababu alimtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo afe kwa ajili yetu. Mshukuru Mungu uamkapo, mshukuru Mungu uingiapo, utokapo. Uhesabu mibaraka ya Mungu, utashangaa na kwa moyo wote utamsifu Mungu. Haleluya. Basi farijikeni na maneno haya. Mungu awabariki. Ni mjakazi wa Bwana Mwinjilisti Mireille Mitamba Akiombo Nyamangioku. Mbarikiwe.